Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka watu waliokimbia mkoani humo kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa virusi vya korona kurudi ili kuendelea na shughuli zao kama kawaida ilivyokuwa awali. Akizungumza Dar es Salaam jana, Makonda anasema watu wote waliofunga hoteli, migahawa na sehemu za biashara kutokana na hofu ya korona wanapaswa kuzifungua na kuanza kazi kama kawaida. Uamuzi wa Makonda umekuja siku tatu baada ya Rais Magufuli kusema endapo hali ya wagonjwa itaendelea kama ilivyo hivi sasa, serikali itafikiria kufungua vyuo ili wanafunzi warudi kuendelea na masomo na pia ya michezo itaruhusiwa kuendelea kufanyika nchini. Kauli hiyo aliitoa Jumapili wilayani Chato mkoani Geita katika ibada iliyofanyika katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Chato, iliongozwa na Mchungaji Thomas Kageinzi. Rais Magufuli anasema hakutoa amri ya kuwafungia ndani wananchi wala kufunga mipaka kwa sababu ingeleta madhara makubwa katika uzalishaji mali, utekelezaji wa miradi, ajira za watu na upatikanaji wa mahitaji muhimu ikiwemo chakula ambayo ingesababisha madhara makubwa zaidi. Alitoa takwimu mpaka kufikia siku hiyo. Hospitali ya Amana ya Dar es Salaam iliyokuwa na wagonjwa 198 imebakiwa na wagonjwa 12. Hospitali ya Mloganzila iliyokuwa na wagonjwa 30 imebaki na wagonjwa 6. Kituo cha Lulanzi kulikuwa na wagonjwa 50 wamebaki 22 na Aga Khan wamebaki wagonjwa 31. Katika kauli yake Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, nikimnukuu, anasema, "Mimi namwamini Mungu na Mungu amejibu maombi yetu. Tunamshukuru Mungu kwa kutusikiliza na tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa korona," alisema Rais John Pombe Magufuli. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike mtazamaji wa Jamvi Online TV. Naitwa Mr. Updates wa Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.